Njia uliyochagua sio sahihi. Njia sahihi Bwana ni kumpa Yesu maisha yako. Yeye ukimpa Yesu anasema yeye ni jemedari, anabadilisha maisha yako. Umechagua njia sio sahihi. Ninaongea najua sauti inapenya. Unajaribu kuziba masikio, sauti inapenya.
Yes.
Unajaribu kujifunga mlango kwenye duka, sauti inapenya.
Yes.
Ramashaka, haleluya. Unajaribu kuzuia lakini inapenya. Njia uliyofanya sio sahihi. Yesu anakasirika, anasema ulivyofanya sio vyema. Umeua mtoto wako ili uwe tajiri. Naomba fikiria, yamkini kama wewe mzazi wangu mzazi wako angelikuua ukafa, ungelikuwepo leo, ingelikuwaje? Kwa nini huyu mtoto umemfuata hivyo? Kwa nini huyu mtoto umemfanya hivyo? Acha, njoo kwa Yesu. Yesu anakuita, anakuambia chagua yeye.
Yes.
Amen. Hey.
Zuia masikio yako, zuia, jaribu kuzuia, ziba hata na karatasi, lakini sauti ya tarehe 24 mwezi wa 12 2020 itaendelea kukutesa kuimba mbele ya masikio yako mpaka utakapogeuka na kumpa Yesu maisha yako, ndipo itakaponyamaza.
Amen.
Ulichofanya sio sahihi, sio sahihi. Uwe kiongozi, uwe utaenda nazo wapi mali ulizo nazo hizo? Kisha umemuua mtoto utajirike, utakwenda nazo wapi? Utazikwa, utaenda hata na kadi ya TNM, ya NMB. Hata ukienda nayo, hata ikipotea, wataenda benki, watarenew, wataitengeneza, wasitoe hizo pesa. Na wewe ardhi inakutafuna, fursa wanakutafuna, hauna chochote. Tumetoka katika mavumbi, tutarudi katika mavumbi. Tumekuja, tumezaliwa mikono mitupu, hatukuzaliwa na magari ulionayo. Kwa nini uue ndugu yako ili uwe tajiri wa magari?
Yes.
Acha, badilisha mwenendo, mpe Yesu maisha yako.
Kweli.
Amen.
Njia uliyochagua sio sahihi hata kidogo. Isema kweli ya Bwana, kila ambacho Mungu amenituma kwa ajili yako, mtu wa Lyabukande, ulichochagua sio sahihi. Huwezi kumfanya mtoto wako awe zezeta eti utajirike. Utakwenda nazo wapi hizo mali? Hebu nisomee angalau tu, tukamwombe Mungu, inatosha.
Maandiko
Sikia ndani yangu mzigo mzito. Watu wa Lyabukande, Lyabukande Yesu ameikumbuka. Huu ni wakati Mungu anaenda kubadilisha mji wa Lyabukande kuwa ni himaya ya Kikristo, kuwa ni watu miliki ya Bwana, kuwa himaya ya watu waliokoka. Mungu ana mpango na watu wa Lyabukande.
Maandiko anasema hivyo imewapasa nanyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa.
Kwa kuwa dunia tulionayo na vyote vilivyomo vitaangamizwa na kufumuliwa, na kazi zote tulizomo duniani zitateketea. Iwe ni biashara yako, uwe una majengo.